Siku ya jana uongozi wa klabu ya Young Africans tulishuhudia taarifa ya Kamati ya Usimamizi na Uendeshaji wa Ligi Kuu Tanzania. Baada ya kuipitia taarifa hiyo kwa kina, uongozi wa klabu ya Young Africans kupitia kamati yake tendaji, yako mambo matano ambayo uongozi wa klabu ya Young Africans umeandikia bodi ya Ligi Kuu Tanzania tukihitaji maelezo, ufafanuzi, tafsiri na miongozo mbalimbali ambayo imetumika na kamati ya saa 72 kwenye kuhukumu baadhi ya mambo au baadhi ya mambo ambayo tuliona hayakutolewa maamuzi yoyote na kamati hiyo. Jambo la kwanza ambalo uongozi wa klabu ya Young Africans umeliandikia bodi ya ligi tukihitaji ufafanuzi ni kuhusu adhabu ya mchezaji Selemani Mwalimu. Mchezaji huyu kwa mujibu wa kamati ya saa 72, taarifa yake ambayo imetokwa, mchezaji huyu amefungiwa mechi tatu. Mchezaji huyu amefungiwa mechi tatu. Lakini sote sisi ni mashahidi, msimu huu wako wachezaji watano ambao wamefanya makosa yanayofanana na mchezaji Selemani Mwalimu. Lakini wachezaji hawa watano akiwemo Ibrahim Bacca wa klabu ya Young Africans, akiwemo Vitalis Mayanga wa klabu ya Mbeya City, akiwemo Alassane Kante wa klabu ya Simba, Jonathan Sowah wa klabu ya Simba na Khalid Aucho wa klabu ya Singida Black Stars. Wachezaji hawa watano wamefanya makosa yanayofanana na mchezaji huyu Selemani Mwalimu, lakini tumeona kamati ya saa 72 ikihukumu kwa kanuni tofauti juu ya adhabu za matukio yao. Tumeiandikia bodi ya ligi tukitaka kupata ufafanuzi wa kina na umma ukafahamishwa kwa kina kuna upekee gani wa tukio la Selemani Mwalimu lililopelekea kamati ya saa 72 kuchimbua kanuni nyingine tofauti na kanuni ambayo imeshahukumu wachezaji watano msimu huu. Wachezaji hao walifungiwa mechi tano, na nyinyi wote ni mashahidi, lakini mmoja amefungiwa mechi tatu. Klabu ya Young Africans tumeiandikia bodi ya ligi tukitaka kupata ufafanuzi juu ya jambo hilo, na tunaamini ni taarifa ambayo sio sisi tu pekee tunahitaji, umma pia umepigwa na butwaa kwamba mchezaji fulani kafanya kosa fulani, lakini yeye amefungiwa mechi tatu na wachezaji wengine watano waliofanya makosa yanayofanana wamefungiwa mechi tano, huyu mechi tatu, huyu mechi tano. Upekee hiyo sayansi ambayo imetumika hapo katikati tumetaka kupata ufafanuzi wake. Kwa nini wachezaji hawa watano kanuni iliyochukuliwa ni nyingine, na kwa nini Selemani Mwalimu kanuni? Jambo la pili, kamati ya saa 72 kama ambavyo kanuni zinatueleza, kwenye tukio la mchezaji Selemani Mwalimu, kamati hii imechukua muda mrefu kuja kutoa hukumu tofauti na wachezaji wengine au matukio mengine ya msimu huu kwenye ligi. Yakitokea matukio kwa mujibu wa taratibu, kamati hii ya usimamizi na uendeshaji wa ligi maarufu ikapewa jina la kamati ya saa 72 kwa kuzingatia saa ambazo watakutana baada ya mchezo fulani kumalizika na kuwa na matukio ya kujadili. Lakini kwa mchezaji Selemani Mwalimu, mchezo wa Simba dhidi ya Dodoma Jiji, kamati hii ya usimamizi na uendeshaji ya ligi imetumia muda mrefu kuketi kujadili mechi hiyo. Klabu ya Young Africans tumetaka tupate ufafanuzi, nini kilichelewesha kamati ya usimamizi na uendeshaji ya ligi kushindwa kuihukumu mechi ya Dodoma Jiji na Simba kwa muda ambao kanuni inatuelekeza, ikapita muda mrefu ndio wakaketi na kuja kuijadili jambo hilo. Hilo ni jambo la pili ambalo Uongozi wa klabu ya Young Africans tumeliandika kwa bodi ya ligi tukihitaji kupata ufafanuzi wake. Jambo la tatu, kwenye taarifa ambayo tumeisoma, taarifa ambayo imetolewa na kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi yetu, kwenye mchezo kati ya Simba na Yanga, of course, mchezo kati ya Yanga na Simba, kwenye mchezo kati ya Yanga na Simba uliofanyika New Amaan Complex, kamati imeeleza waamuzi wasaidizi namba 1 na namba 2 wamekutwa na hatia kwa kushindwa kutafsiri sheria namba 11, sheria ya offside, sheria namba 11, mwamuzi namba 1 na mwamuzi msaidizi namba 2. Kamati imeketi kuutazama mchezo wa Yanga na Simba na ikabaini waamuzi hao wasaidizi namba 1 na namba 2 walishindwa kuitafsiri vizuri sheria namba 11. Klabu ya Young Africans tumeiandikia bodi kuuliza jambo moja. Kama waamuzi hawa wasaidizi namba 1 na namba 2 wote wamekutwa na hatia kwa kosa moja la kushindwa kutafsiri sheria namba 11, na taarifa ya kamati imeeleza waamuzi hao wamehukumiwa kwa kanuni inayofanana, kanuni ya 41, 42 1.18. Je, imekuwaje mmoja afungiwe miezi 6 mwingine afungiwe miezi 3? Klabu ya Young Africans tunataka tupate ufafanuzi wa kina. Kosa ni moja. Kamati imejiridhisha kwamba waamuzi wasaidizi namba 1 na namba 2 wote wameshindwa kuitafsiri sheria namba 11. Sheria hiyo ni sheria ya offside. Lakini adhabu imekuja, mmoja akafungiwa miezi 6, mmoja akafungiwa miezi 3. Tunataka tupate ufafanuzi wa kina. Je, huku ambako limesemekana kuwa goli, kamati ya saa 72 yenyewe ilijiridhisha kwamba Dube asingefunga? Kama huyu kamati iliketi ikasema goli lilishaingia, je, kamati ilijiridhisha ikaiona kesho kwamba Prince Dube asingefunga lile goli? Tunataka tujue sayansi iliyochakata hili jambo ili kuweka usawa, haki katika mchezo wetu wa mpira wa miguu. Ili kupata uhaki na usawa, Klabu ya Young Africans tunataka tupate ufafanuzi wa kina, na tumeshaandika tayari kwa bodi ya ligi. Hapa kwenye adhabu, kama waamuzi wote walibainika wamefeli kwenye kuitafsiri sheria namba 11 ya mchezo wa mpira wa miguu, iweje leo mmoja afungiwe miezi 6 mwingine afungiwe miezi 3? Sayansi gani ipo hapo katikati? Ndio maana nimeuliza, je, kamati imehukumu huku kama kuna goli alafu huku ikaona kwamba Dube asingefunga? Haya ni mambo ambayo uongozi wa klabu ya Young Africans umeyaandika kwa bodi ya ligi. Na
Karibu Bido Studio inayopatikana mtaa wa Samaki Samaki Ihumwa jijini Dodoma. Tunarusha movie mbalimbali, tunaweka programu zote za kompyuta, tunapiga window kwenye kompyuta pamoja na kuweka nyimbo za aina mbalimbali za kale na za sasa. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0744360662 na 0782542006. Nyote mnakaribishwa Bido Studio kwa huduma mbalimbali za nyimbo pamoja na programu za kompyuta, bila kusahau na kuweka window kwenye kompyuta yako. Nyote mnakaribishwa.